Moja kati ya story ama moja kati ya jambo kubwa ambalo limeendelea kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii hapo habari ama naweza nikasema jambo la Hamisa Mobetto pamoja na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga ambaye hapo anafahamika kama Stephane Aziz Ki, kwa maana ya wawili hao kuweza kufunga ndoa. Na tunafahamu hapo jana Stephane Aziz Ki tayari tumeona ameshaweza kufungishwa ndoa rasmi kabisa, ameweza kuozeshwa Hamisa Mobetto. Kwa maana sasa hivi Aziz Ki jiko ni la kwake tayari, anaweza kulimiliki. Sema kuna baadhi ya vitu bado havijamalizika, ila kuozeshwa jambo hilo ni tayari kabisa. Sasa kuna moja clip ambayo imeendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, ni hiyo hapo clip ambayo unaiona hapo mbeleni mwako. Ukimwangalia huyo ni mwanadada, lakini sasa huyo ni mwanadada ni content creator, naweza nikakwambia, kwa maana ni tunafahamu wapo wengi sana ni content creator, ila huyo ni comedian. Sasa kwa maana huyo anachokifanyaga mara nyingi ni kuchukua matukio ambayo yanatokea sasa hivi, kwamba maybe kuna tukio fulani limetokea, anachukua anaunganisha hili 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 na hili, umeona. Sasa kuhusiana na hiyo ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, yeye maana taarifa zake anakujaga kama kutoa habari fulani. Sasa kuhusiana na hiyo ndoa ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, akaona ngoja nije kuingizia, nije kutoa kitu fulani. Sasa yeye akaja kwa design yake. Kwa kweli nikwambie hiyo video nicheke kwanza, inachekesha sana kwa maana alivyokuja kuingizia hata mwenyewe imenifurahisha. Ndio maana nikasema nikusogezee kwanza hii video uweze kumsikiliza kwamba anakupa habari gani kuhusiana na masuala ya ndoa, kwa sababu amekuja kutoa kama kiushauri fulani hivi kuhusiana na ndoa. Umeona? Baada ya ndoa Aziz Ki na Hamisa Mobetto kuweza kutokea, yeye kaja kutoa ushauri sasa kuhusiana na ndoa Sharifa huyo mkazi wa Zanzibar, ila sasa hivi anaishi mara nyingi anaishi katika jiji la New York City. Sasa msikilize kwanza anachokuambia kuhusiana na masuala ya ndoa, alafu uje kunipa maoni yako. Je, kwako unakubaliana na hilo ambalo atakuwa amelisema ama kwako aliingia akilini kabisa? Maana amefurahisha sana. Hebu msikilize kwanza ucheke kidogo tu.
Zetu za Instagram nikiripoti kutoka ndani ya jiji la New York, si mwingine la ni mimi Sharifa aka Shaba kutoka PBA Pirioso Pemba. Tangazo kwa Watanzania ambao mko hapa, ukilisikia tangazo hili tafadhali muarifu na mwenzako. Kwa wale ambao tayari wameshaoa wako katika system za ndoa, tafadhalini chukueni mabegi yenu na muende mkaishi kwa hao wanawake. Na wanawake ambao mmeshaolewa tayari kwa yale mambo yetu fulani about kufunga chipsi, basi fungasha kila kilicho chako kajiweke kwa huyo mwanamme. Kuanzia sasa hivi watatuma maspai, kama ni Mtanzania utaekewa wa taifa lako ili kuchunguza kama kweli hiyo ndoa ni ya ukweli, na kuna ushahidi mkubwa sana utatakiwa ili kuprove kama hiyo ni ndoa ni ya halali na si zile ndoa zetu za mazaga mazaga. Kwa hiyo nakwambieni tena hapa, kama mtalisikia tangazo hili msifanye masihara. Kila aliyeingia katika sakata la ndoa na bado yuko kwenye system anaacha miaka miwili ama hajapata bado wala hajaitwa kwenye interview, fungasha kila kilicho chako kuanzia sasa hivi. Utakapoiona video hii, basi nenda kajiweke hapo kwa huyo mwanamke, pika, kupakua mpaka kieleweke. Watanzania ambao mnaniangalia sasa hivi, watapita nyumba hadi nyumba kugonga. Tafadhali msifungue milango yenu, kaeni kimya ndani. Wakivunja, ingia kwenye friji. Friji usiweke kitu kuanzia sasa hivi. Tafadhalini msiweke vitu kwenye mafriji kwa ajili ya kujifichia. Microwave msiweke tena mabakuli ndani. Kila sehemu ambayo itakuwa unaweza kuhema itakuwa ndiyo maficho. Watanzania wenzangu ambao mnaiangalia klipu hii sasa hivi, mtakao kuweko mabasement, endeleeni kuwemo humo humo mabasement, msije mkasubutu kutoka huko. Ndugu yangu, maisha ni kama sungura, mwendo wa ngiri mkia juu. Tunaendelea Watanzania wenzangu, wameanza kukamata kamata na wanazingira, na video tayari niko nazo, lakini sitaweza kuziposti kwenye peji yangu video hizi kwa sababu niliporekodi na kwenye peji yangu kuna mtu nimemuadi, itakuwa hatari, nitaonekana kwamba natoa information. Sasa basi sitaweza kuiposti video hii, lakini nadhani mkiiona itakuwa hatari. Niliwaona jana maeneo wakati narudi kazini, nikasimama nikawarekodi, wako 13.
Na magari yakiwa yamezingira takribani magari 8 yalikuweko pale. Moja liko misili kama zile gari za kijela. Nadhani ukikamatwa hivyo hivyo utakavyokamatwa ndivyo utakavyoelekea minazi mirefu. Kuna vitu vya kucheka, lakini kuna vitu si vya kucheka. Kwenye hili swala ambalo nalizungumzia sasa hivi ni swala zito. Watanzania ambao mnaniangalia sasa hivi, kutakuwa kuna maandamano makubwa hapa nchini Marekani ya kupinga hizi kauli alizozitoa huyu rais wa hapa. Maandamano hayo yatakuwa ni ya malesbian pamoja na ya wasenge, yatafanyika sijui lini, sina tarehe rasmi ya hayo maandamano, lakini tayari utakuja kuyaona kwenye CNN. Mimi ni mtangazaji mwakilishi kutoka visiwani PBA Pirioso Pemba. Habari hizi nazitoa kwenye miamba yangu kwa sababu mimi najua habari hizi nazitoa wapi na ninajua ni za uhakika. Sasa basi, ukilisikia tangazo hili mtaarifu na mwenzako. Deportation hii haina mtu kumcheka mwenzake, kwa sababu kama huko salama usimcheke aliyekuwa yupo salama, na kama upo salama usimcheke aliyekuwa hayupo salama. You never know, nobody know. Kwa kuanza kabisa, ningependa kuambia kitu kimoja. Mimi kama nimeshtuka, yani imenijia Pemba hivi, pup! Nikaanza kuziona karafuu na gangawia. Da, ngoja kwanza ninywe maji, maana kuna sehemu za kuziona kwa hafla, lakini si Pemba. Ndugu zangu, nimenijia Pemba kwanza, nimekunywa maji. Salala. Jamani wenzangu wa mikoani, ndio mwatakapokea wageni ama mwatakatupokea mara hii? Ka imenipita mkoani, nimeiona Pemba imekurupuka hivi, kijasho kinanitoka, ngoja kwanza ninywe maji. Kuna sehemu za kuziona hafla, lakini si minazi mirefu. Hey! Ndugu zanguni bwana, kuna masihara wa Marekani wanatufanyia, lakini masihara haya mazito yanataka uwe na moyo. Maana sasa hivi ndugu yangu mimi nikaja nikatiwa kwenye ledu bwana, Air Force One, ndugu yangu Concorde. Cha! Ndege imetua karibu basi Dar es Salaam, maana nasikia haipita hata transit Dubai. Ndege linaenda kutua Dar es Salaam. Hey, Dar es Salaam. Tunashuka pale ndugu yangu na pingu. Mimi nakwambieni kabisa, mkisikia nnada kwa basi ndugu yangu nnada kwa maiti. Maana hata nikifika Pemba nishakufa ndani ya ndege. Hasa hivi kwenda mkoani nkenda nikachuma karafuu nitakayaweza yale mambo? Nitakaweza sasa hivi mimi kupura karafuu? Si ya kucheka. Kwa habari hizi na nyingine nyingi msitukose, tuko hapa 24 hours kwa ajili ya kukupa we burudani kwa habari za kutisha, za kustaajabisha kama hizi za deportation, sanaa pamoja na michezo. Tunaruka hapa 24 hours. Uwe umeziamini uwe hujazi.